Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Pendwa mtazamaji, popote ulipo, nachukua nafasi hii tena kwa furaha kabisa na amani kubwa nikukaribisha kwenye kipindi cha Command Your Day It Is Well hapa Chomozani, maana Mungu ametupa hii siku tuimiliki na kuitawala. Hivyo popote ulipo, amini ulipo, ungana pamoja nami siku ya leo, mtumishi wa Mungu Nabii Joshua BM ambaye Bwana amenipaka mafuta kwa ajili ya kipindi hiki na kizazi hiki, ili niweze kuachilia neno na mapenzi ya Mungu yakatimie kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa pamoja nami katika kipindi hiki, takuongoza katika maombi, takuongoza katika neno, nawe maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo. Hivi unavyonitazama maisha yako yanaendelea kubadilika, na kila unachokifanya utaanza kuona tofauti katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Basi ninaomba kwa ajili ya kufungua hiki kipindi, kisha tuendelee. Mungu wetu na Baba yetu, jina lako lihimidiwe, jina lako libarikiwe. May your name be exalted and be lifted, O God Almighty. We thank you for this program that, Lord, we are doing, commanding the day, declaring your will that, O God Almighty, will come to pass and manifest in the life of everyone who is listening and paying a very good attention, Lord. Father, we pray that may you move in your glorious way and in your powerful way, in the name that is above every name. And everybody says amen. Glory to Jesus. Hallelujah. Sasa leo tutakwenda kuangalia kitu cha tofauti pia ambacho ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kuangalia kitu kikubwa sana na kitu ambacho ni kizuri sana. Hallelujah. Kuna kitu kinaitwa kinywa chako kinatamka nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka tuangalie nguvu itokanayo na kinywa chako. Haleluya. Asilimia kubwa ya matatizo ambayo umekumbana nayo ni kwa sababu ya namna ulivyotumia kinywa chako. Asilimia kubwa ya vita ambayo umekumbana nayo leo ni kwa sababu ya maneno yako. Kinywa chako umekitumiaje? Unatamka nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kufanikiwa na kushinda kuko katika namna gani unatumia kinywa chako katika maisha. Kuwa na marafiki ambao watakusaidia na watakuimarisha ni kwa namna ambavyo unatumia kinywa chako. Mungu ana uwezo wa kuruhusu watu sahihi waje kwenye maisha yako kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya kufanikiwa kwako, kwa ajili ya kuinuka kwako. Lakini kinywa chako kina nguvu sana ya kuwaweka waendelee kuwepo na kutimiza kusudi kisha waondoke, ama ya kuwasababisha wanapokuja tu mara ghafla wanayeyuka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka tuangalie kitu cha tofauti sana. Haleluya. Kwenye kitabu cha Mithali 18 mstari wa 20 na 21. Haleluya. Ukifika mahali pale unasema amen. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hivi: tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Anasema mstari wa 21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema tumbo la mtu litashibishwa ama litajazwa na matunda ya kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake katika maisha yako asilimia kubwa ya matokeo, asilimia kubwa ya kila ambacho unakifanya kimetokana na matunda ya kinywa chako. Haleluya.
Kinywa chako kina nguvu ya kusababisha baraka ije ama baraka isije. Bwana asifiwe sana. Kinywa chako kina nguvu kubwa ya kumfanya mtu ambaye Mungu amemkusudia kwenye maisha yako abaki ama asibaki. Kinywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatamka nini katika kinywa chako? Ni kitu gani kinatoka ndani ya kinywa chako? Bwana Yesu asifiwe. Kinywa kazi yake ni kutamka yaliyoujaa moyo wako. Kinywa kazi yake ni kunena yaliyoujaa moyo wako. Maandiko yanasema katika kitabu cha Luka sura ya 45 mstari wake wa 6, inaandika inasema, mtu mwema kutoka katika hazina njema ya moyo wake hutenda yaliyo mema, lakini vile vile mtu mbaya kutoka katika hazina mbaya ya moyo wake hutenda yaliyo mabaya. Maana kinywa cha mtu hunena yaliyoujaa moyo wake. Maana yake ni nini? Kinywa chako hakiwezi kuongea tofauti na kile kilichoujaa moyo wako. Bwana asifiwe sana. Sasa kama umejawa na chuki katika moyo wako, kinywa chako kitanena maneno ya chuki. Kama umejawa na ghadhabu katika moyo wako, kinywa chako kitanena ghadhabu. Kama umejawa na roho mbaya, maana yake ubaya umetanda, maana yake mawazo yako sio mawazo ya kiungu, mawazo ya kimungu. Utakapotamka, utakaponena, utanena ubaya na mawazo mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye 21 anasema ya kwamba maana anasema kwenye 21 pale anazungumza kitu cha tofauti, anasema kabla ya 21 anasema atashiba mazao ya midomo yake. Nani sasa? Huyu ambaye ametamka atashiba ama atapokea mazao. Maana yake neno unalolitamka linapokwenda nje kutoka kwako linaenda kuzaa. Likishazaa matunda ya kila ambacho kimezaliwa na yale maneno yanakurejea wewe hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo nakuta mtu anaanza kusema, jamani mimi watu wananichukia, jamani mimi watu wananisema, jamani mimi mbona hivi na vile. Ulishawahi kutafakari na kuwaza ni kitu gani unakinena kwenye maisha yako? Unapokuwa na watu unazungumza nini? Unapokuwa peke yako unazungumza nini? Unapokuwa na yule ambaye Mungu amemkusudia kwenye maisha yako, inawezekana ni mchumba, inawezekana ni mfanyabiashara, business partner, inawezekana ni mtumishi ambaye Mungu amemtuma kwako kwa ajili ya kukuvusha katika utumishi wako. Unanena nini? Unazungumza nini? Kwa sababu kuna neno ukiongea tu unazuia hata ule ujumbe ambao Mungu alikuwa ameukusudia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anaendelea kusema ya kwamba mauti na uzima u katika uweza wa ulimi. Kwa hiyo kumbe kinywa chako kina uwezo wa kufanya maisha yako yawe na mauti, na vile vile kinywa chako kina uwezo wa kusababisha uzima kwenye maisha yako. Mpendwa mtazamaji, kuanzia sasa jifunze kutamka neno la Mungu kwenye maisha yako. Jifunze kutamka neno la uzima. Jifunze kutamka neno la amani. Jifunze kutamka kitu ambacho kitakuinua na kukufanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kutamka uwezo wa Mungu kwenye maisha yako. Imeandikwa, ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Imeandikwa. Unapotamka yale maneno, unapofanya kwa kutamka na kuongea na kuongea, lile neno linachokifanya, ile roho iliyoko ndani ya neno inaanza kuumbika ndani yako, na inapoumbika, unapotamka, inaenda kusababisha uweza, inaenda kusababisha uzima, inaenda kusababisha kuinuka, inaenda kusababisha nguvu, kisha utashiba matunda ya lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana akusaidie, Bwana akuwezeshe asubuhi ya leo utamke neno litakalosababisha badiliko kwenye maisha yako, litakalosababisha badiliko kwenye biashara, litakalosababisha badiliko katika ndoa na familia yako, kwa sababu uweza wa uzima na mauti vi katika kinywa chako. Yaani wewe umebeba uweza katika kinywa chako, Umebeba amini uzima katika kinywa chako, lakini pia umebeba mauti katika kinywa chako. Ni namna utakavyojua kutumia kinywa ambacho Mungu amekupa. Unatamka nini kuhusiana na watoto wako? Unatamka nini kuhusiana na wewe mwenyewe? Unatamka nini? Unanena nini? Asubuhi mpaka jioni, ni kitu gani unakitamka? Kwa sababu unachokitamka kwenye maisha yako kina mambo mawili ndani yake. Kina aidha kilete uzima ama kilete mauti. Maanake ni kuwa makini na kile unachokitamka. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini kina nguvu ya kusababisha uzima, lakini vile vile kikakutenga na watu wazuri, kikakuondoa katikati ya watu ambao wangekusaidia, kikakutupa mbali kabisa, wala usijulikane, wala usifahamike, wala usisaidike. Lakini ulimi huo una uwezo wa kukukaribisha mahali pa watu ambao Mungu amewapa neema na uwezo wa kukuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusema hayo machache, nataka niombe pamoja nawe, wewe ambaye umenisikiliza, wewe ambaye umenitazama, nitaomba pamoja nawe kwa kutumia kitabu cha Zaburi 114, 141 mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi ya 141 mstari wa 3. Haleluya. Nataka tusome katika huo mstari. Kuna kitu ambacho Mungu ananifunulia mahali pale. Anasema hivi, mstari wa 3: E Bwana, weke mlinzi kinywani pangu, mngojezi malangoni pa midomo yangu. Hili ni ombi langu kwako siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya hawa ambao wanasikia na kutazama majira haya wakati huu, na wale wote watakaokuja kusikia na kutazama. Bwana, achilia mlinzi katika vinywa vyao katika jina la Yesu Kristo. Mlinzi atakayezuia mabaya yasitoke kwenye vinywa vyao kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya biashara zao. Mlinzi atakayezuia maneno ya kushindwa, maneno ya kukata tamaa yasitoke katika kinywa chao kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, weka mngojezi mlangoni pa midomo yao katika jina la Yesu. Kukawe mngojezi katika midomo yao, katika milango ya midomo yao, ambaye mngojezi huyo ataruhusu jema litoke katika kinywa chao katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, ninatabiri siku ya leo katika jina la Yesu. Ninatabiri kwa huyu mama anayesikiliza, ninatabiri kwa huyu baba anayetazama, ninatabiri kwa huyu kijana anayetazama, ninatabiri kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, achilia neema ya kunena vyema ili maisha yao yasibaki kama jinsi yalivyo. Ninatabiri neema ya kunena mema, neema ya kunena uzima, neema ya kunena afya, neema ya kunena vizuri katika jina la Yesu. Ile roho ya kutamka vyema, ile roho ya kuongea vyema kwa jina la Yesu ingie sasa kwenye maisha yako, ingie sasa katika kinywa chako, itawale kinywa chako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Bwana Yesu, ninakubariki, ninakutukuza, maana wewe ni mwema, katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, ulikuwa nami Nabii wa Mungu Joshua BM, na kwa mawasiliano zaidi unaweza ukanitafuta ama ukawasiliana mimi kwa kutumia mtandao wa kijamii popote ulipo, kwa jina la Joshua BM kwenye YouTube, Instagram na Facebook. Napatikana kwa jina la Joshua BM. Na kwa mawasiliano ya simu ama namba za simu, nipigie simu ama nitumie ujumbe wako kwa kutumia namba zifuatazo: 0678 422 984 ama 0745 222 984. Ulikuwa nami Nabii wa Mungu Joshua BM katika kipindi cha Command Your Day It Is Well hapa Chomozani.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.